Sasa at least ungeenda huko nje, hata uende ununue huko nje.
Haikuwa ikuwe hivi. Haikuwa ikuwe hivi.
Wasichana wao ununuliwa by the way, unasikia?
Ona, cheki. Haikuwa ikuwe hivi.
Eh?
Ona, cheki, come.
Huh? Kukusikiza nini? You lying on me like all this while for 2 years.
Acha, cheki.
For 2 years.
Haikuwa.
Like you're not even ashamed of yourself.
Ah, cheki, sikiza.
Eh? Oh, hata usinishike, usinishike.
Nisikize sugar. Sugar, cheki.
Huh? Usinishike.
Sa, ona sugar.
What is your sugar? Me, oh, so mimi ni sukari, si ndio?
Ah ah. Sikia. Sometimes kusikia ni poa.
Ah, leave me alone.
Nisikize man.
Ah, niache.
Cheki.
Ndio Anastasia tena alikuja.
Ona. Mm.
Ndio auntie na yeye wameshikana. Ah, sistangu ni huyo mwenye ako huku kila saa analewa na hana msimamo pia, yeye atajui nini anataka.
Mm.
Yeye bora tu umempea hata sahii nikimuita hapa nimpee dhao mbili. Atani side na mimi kabisa. Mimi sahii hata sitaki kujua kama nilikuwa napendwa ama nilikuwa natumiwa.
Ndazaki. Mm.
The only thing me I stand with, but I'm so genuine.
Mm.
Me I stand with the truth. Na anything I did to that man, okay, I regret, yes, but by the end of the day at least I helped.
Mm. Mm. Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate you for the love of Kito Smart KE TV and the family. The family, thank you for your support. Thank you for subscribing, comment, share and like. And also my team, thank you for recording quality videos, quality sounds, quality background and a quality environment for my clients and my family there. We say thank you na tuna appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe. Nikiwa hapa mnajua ni udaku. Daku Zone. Tumerudi. Masaa ikiwa ni asubuhi asubuhi. Tulikuwa na Mourine jana na before auntie alete the other msichana, kuna mambo imetokea yenye Mourine amekuja hapa akaniambia kuna mambo yamehappen kwake na ajui ilifanyika aje na ilifanyika na nani, but kuna watu wawili ameshuku na ameniambia kuna mambo inafanyika. Mourine, karibu.
Asante Kito.
Yes, karibu, asante.
Ah, Kito, unajua uliniambia nikipata shida yote nikuje nikutafute.
Yes.
Na ndio maana niko hapa.
Mm.
Kwa nyumba yangu kuna vitu haziendi vizuri and I'm not happy.
Yeah. Mhm.
Like right now I'm so down na nikijua mambo yenye imekuwa ikichipuka each and every time sasa inani affect, like imeni affect sasa inaenda kuni affect hadi kwa kazi yangu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
As we speak right now I'm not even earning online. Why?
Kwa nini?
Because my business is the document that I use na vitu nafaa nitumie sizioni kwa nyumba yangu.
Mm.
And you know very well the only person nimekuwa nikiishi naye all this while ni Kim. The man that cheated me with my sister.
Mm.
Yes.
So Kim alirudi kwa nyumba yako tena?
No, hajarudi.
Mhm.
But kitu hata inatuma ni mshuku kabisa. Unajua right now hata nampigia simu hachukui.
Kim ashiki simu yako?
Hashiki simu zangu. Na unajua mimi ndo nilimpakia vitu, that means hajarudi kwa nyumba yangu.
Mhm.
Kwa hivyo hizi mimi nataka tu nimuulize maswali. Unajua nikimpigia na hachukui simu zangu, I know nikikuja hapa utaweza kumfikia na atakuja in an easy way.
Na atakuja. So you are trying to mean that kazi yako ukisema properties za kazi na documents hazifanyiki.
Right now kuna unajua online business lazima ukuwe bado na papers ambazo zinafanya kazi yako iendelee ama zinasimamia kazi yako.
Paper. Mhm.
So I think yesterday after but then jana my aunt came with that girl Anastasia, walikuja kunivuruga usiku. That is why my mind link nikaenda kutafuta the documents zangu za kazi zangu.
The documents, yeah.
Sina documents za nyumba but niko na zile documents zenye zinaweza nisaidia, zenye zinanisaidianga hata kwa koti hizo, all that.
Za Mhm. Mm.
Right now as we speak sioni documents. There is no document zangu za shule, zangu za kazi, zangu za kutravel, maybe I need to travel somewhere outside, sina. I don't have.
Mm. Mm.
Right now as we speak, me I'm here, unisaidie at least hata kama ni kidogo tu, at least ni confirm si Kim ako nazo, because zikipotea I'm done, like nitapoteza everything.
So unasema jana before tukurudi hapo kwa Kim, jana auntie yako alikuwa huko saa ngapi?
Alikuwa huko, walikuja after tumetoka shoot, they came a little bit late, kitu saa 1:30 hivi walikuja hiyo time, and they came, they eti lazima uhame, lazima utoke kwa hii nyumba.
Mm. Wakafanya nini?
The first time nikaona Anastasia kwa nyumba, alikuja hadi huko, wakaanza kunivuruga and all that, but I told you me I'm not afraid.
Alikuja hadi huko akafanya nini?
Like as we stand right now I'm ready for everything.
So the way we were talking, Anastasia alikuwa area yesterday.
Yes, si auntie alisema alikuja juzi, niliconfirm she's ako na wanaishi na auntie mali yako, na yesterday they came to try me kama naweza toka kwa hiyo nyumba, but sikutoka.
Mm.
I just deal with them the way I was supposed to.
So umeweza kuripoti kwa polisi ama wewe umetulia tu kwanza, kitu ya kwanza?
As we speak right now, hata sina ID.
Hauna ID?
Sipati ID zangu, sipati anything. I have nothing. Like as we speak, I have nothing. Ni mimi tu na nyumba yangu na Mourine na jina yangu peke yake. That is the only thing I have right now. And as we speak, sijui zimeenda aje.
Okay, Kim, Kim ashiki simu.
Juu of late auntie hajakuja kwangu. Hakuna hata sistangu mwenyewe kutoka hii the incident itokee sijamuona kwangu. So ni mimi tu nimekuwa kwa nyumba. Na nimekuja kugundua my document they are haziko. So that means the only person tumekuwa na yeye all this while ni Kim.
So Kim, sahi Kim ametoka kwako, tuseme wiki inaisha.
So is the one Ndio.
Since Kim atoke kwako.
Atoke na sikuwa nimepata chance ya kuangalia documents.
Documents zako na kuingia kwa mashine. Umesema pia akaunti yako haifanyi, Imefreeze.
Haifanyi. Everything is freezed kwa sababu unajua I think walikuwa wametry. They have tried maybe ku fraud kwa bank account zangu, but without my signature and all that hakuna. So yesterday I tried even nini ku transact money. Nothing was working, yeah. Hakuna kitu ilikuwa ina happen. So mi nataka tu kitu uniitie tu huyo kijana. As we speak right now, me need to talk to him. I know niko nimejam, roho yangu iko na machungu. But sasa nataka nimuulize kama yeye ndo akona hizo document zangu juu hakuna mtu mwingine. Kito, mi kwangu sina house girl. Kwetu hatuna watchman. Eti nitashuku ni watchman. So that means the only ni mimi peke yangu Na mwenye alikuwa last ni nani?
Ni wewe Na Kim.
Ni Kim.
Kim.
So it's better akuje hapa aongee, aseme tu mbele hii kamera, si alichukua hizo document.
So wameanza kukumaliza.
Kitu mimi sitakubali, sitakubali. Right now even I don't have even money to pay a lawyer, hata sijui nitaanza wapi. Even if I, nikisema naenda kwa ripoti, naenda kwa ripoti na nini, Kito?
So Now you have nothing.
Nothing. I have nothing. I cannot access my money. I cannot
Umejaribu kucall Kim?
Not even once or twice, hata message, her reply. Nothing.
Jaribu kumcall ukiwa hapa. Sasa hivi jaribu kumcall ukiwa hapa. Tuone itaingia ama haitaingia. Jaribu tu kumcall. Jaribu tu kumcall ukiwa hapa. Simu yako inasema aje hapa? Jaribu tu kumcall tuone kama itaingia. Namba yake ndo gani? Jaribu tu kumcall tuone kama itaingia, kwa sababu jaribu tu kumcall tuone kama itaingia. Mcall na kama atashika. Weke loudspeaker, weke loudspeaker.
We Kim, hebu chukua simu. Nadhani kazi ni yako tu hapa.
Kim hashiki simu.
The mobile you're calling Airtel, Jambo.
He's not speaking.
Hashiki, piga tena. Huyu lazima piga tena. Hashiki, huyu tutamleta tu hapa. Nakuonyesha.
Na Kito, hizi ndo mambo mimi sitaki. Hizi ndo mambo sitaki.
Atashika tu. Hashiki.
He's not speaking.
Haya, fanya hivi. Wacha akose kushika.
The mobile you're calling is not responding. Airtel, Jambo, mteja unayempigia.
Hii simu seti hivi, weka private. Tuone kama anaweza shika private, si ndio? Tuone kama atashika private. Mtu ana setting aje? Acha niweke private, haya naye atashika. Nimeweka. Si ndio namba yake? Weka unafinyanga hapo hivyo unaweka private. Mbona Hashiki simu yako.
Hello.
Acha nione. Hello.
Hello.
Ah, ni aje bro?
Ite sana, nani hapa?
Ijakuja na jina.
Si unanipigia na private, ni nani?
Ah, kuna watoto walikuwa wamekaa kaa na simu yangu. Unajua watoto wanapenda kufinya simu ndugu yangu.
Sema sema, ni nani?
Okay, nimekupigia simu. Mi naitwa Humphrey.
Humphrey.
Bro, kuna mambo nilikuwa nataka tuongee na wewe kidogo hapa hivi. Sorry, nitakupigia tu na namba utanijua ni nani.
Sema sema.
Saizi uko wapi?
Sema tu, mimi niko tu sawa, wewe sema.
Kuna kashughuli kako hapa nilikuwa nataka watu wa kunipeleka inaitwa wapi? Nilikuwa nataka watu wanipeleke Nakuru.
Nakuru.
Tuko na gari hapa. Nasikia we ni dereva mzuri sana. So kuna mtu alinipea namba akasema unaweza nipelekea watu Nakuru.
Kama freelancer ama kampuni gani?
Ah, hii ni private tu, ni ya msee tu nataka kuna watu dereva wetu afeel poa. So kuna jamaa akanipea hii namba yake akaniambia sijui unaitwa Kim.
Mimi naitwa Kim. Dereva ni nani alikupea namba yangu?
Ni jamaa mwingine sijui anaitwa jamaa, kuna jamaa alinipea namba. Anaitwa nani? Kuna jamaa anaitwa Deno, Deno.
Deno.
Ni Deno alinipea namba akaniambia Kim ako sawa. Na anaweza kupelekea watu na kurudishie vizuri. Hata si gari kubwa, ni hii gari ya 32 people. Hizi ma minibus hizi tu, kuna watu wanaenda tu watu wa harusi.
Coach.
Hii coach ya. Utanilipisha aje?
Sasa sikuenda na kurudi mtanipea 3500.
Bro, huwezi punguza uchukue 25 kwa sababu pia sisi unaelewa.
Ni siku ngapi? Ni siku ngapi ama ni kuenda tu na kurudi?
O, unataka yote kwenda kurudi kwa 35?
Naona ni siku ngapi?
Wanaenda tu saa hii warudi jioni. Wanataka watoke saa 8 aidha kama wamechelewa labda saa 5 ya usiku. Yeah.
Mtanipea 35.
So fanya 3K bro. Fanya 3K.
35. 35 nimekufanyia fiti. Sasa unajua shughuli ni yenu.
Ah, bas fanye tu, hatutakosana bas. Kuja tu.
Uko wapi?
Si nikuwekee location ndo ukuja haraka haraka.
Sasa gari mko nayo ama mimi ndio nakuja na gari?
Gari iko hapa. Ni venye dereva wetu wa Felix ni kama kuna kitu anaumwa na tumbo na kuendesha endesha. Sasa hatuwezi enda na
Ungemwambia nipigie.
Nani huyo?
Huyo dereva.
Ningemwambia kupigia aje?
Anipigie simu. Kwani wewe si ama wewe ni nani?
Uniambie dereva, mimi ndo naenda na watu, I'm the manager. So I'm the boss to driver. Driver hawezi kupigia, I'm the boss to driver.
Sawa, uko wapi?
Si nikuwekee location uchukue, hata kama ni bike kukuja nitalipa ama Uber.
Sasa tebu weka nione.
Nikuwekee kuwa sure unakam.
Weka nione juu bado mahali niko. Weka tu nione.
Wacha niweke tukiongea tu hivi.
Alafu si mbona umenipigia na private?
Ah, ni kama nimekuambia ni kama watoto walicheza na simu. Marcus. Ni kama watoto walicheza na simu. Wacha nikuwekee na namba, wacha nikuwekee location ya haraka haraka. Saidia na simu yako. Sawa, wacha nikuwekee. Copy number. Copy your number, tuma location, sawa? Ndio hii hapa, andika. Weka location faster faster. Sawa. Tuma location, tuma location. Tuma location.
Kito sasa unaona mama nakwambia, kwa hivyo ni namba yangu hakuwa anachukua.
Kuja hapa. Hakuwa anashika namba yako. That's why nimekuambia weka private na atashika.
Hakuwa anashika.
That is how it is. Jamani, mkora sana.
Anajua kitu alifanya na ndio maana hataki kushika simu zangu.
So akikuja hapa si mimi ananijua ama ameet na nani kwanza? Anaweza meet na Marcus.
Atakuja tu hadi hapa. Lazima tutujue.
Alafu wewe utokee, si ndio?
Lazima nitokee.
Ama ameet nani? Akuja ameet Marcus.
Sitaki kujua, lakini bora nimuulize maswali yenye nataka kumuuliza. Niko na maswali mengi na lazima anipe documents zangu.
Sasa sijui
Mahali imefika mimi sahii sitaki mambo mingi, nataka tu document. Juwezi kuwa mtu atakuwa anakuja. Ni yani mimi ninalisha kijana miaka ngapi?
Mbili.
Mbili. Yani
Do you think huyu jamaa alikuwa anakupenda? Si kwa ubaya. Huyu jamaa alikuwa anakupenda?
Sasa niko na doubt. Sasa I'm doubting everything, like everything I'm doubting. Kama my own sister anawezaenda, wanaweza enda wafanye venye walifanya na huyo Kim. Kwani huyo Kim ni nini hawezi fanya?
Ndio mimi najiuliza.
Hakuna kitu hawezi fanya sahi. The moment alichukua tu miguu na kukatia sister yangu na ukaenda na yeye Naivasha. Na
Umejiuliza maswali mengi. Kuja usimame.
Nimejiuliza maswali mengi sana. Na mimi ni sahi as we speak, mi hakuna kitu Kim anaweza sema niamini. Hakuna kitu anaweza niambia huyo kijana, hakuna. Hakuna. Yaani siku hizi binadamu wanakuwa wachache wa shukrani kabisa.
Kwa familia yenu wewe unasikizana na nani?
Acha nikwambie, mi the only person nasikizananga ni wao, ni familia ya kina mama. Plus mama alikuwa ametoka.
Lakini kwa kina dadi kumekuwa kubaya.
Kwa kina dadi kumekuwa kubaya. As we speak right now, si yako missing. Huyo mzae. Si yako missing.
Ako missing.
Ako missing. Ndio Anastasia tena alikuja. Ndio auntie na yeye wameshikana. Sister yangu ni huyo mwenye ako huku kila saa analewa na hana msimamo pia, yeye atajui nini anataka. Yeye bora tu umempea hata sahii nikimuita hapa nimpe dhao mbili. Atani side na mimi kabisa. Tena zikienda ziisha ndo anakumbuka, ah, na huyu msichana aliachiwa. Hivyo ndo anakuanga na nishamzoea. So hata the moment alikuja kwa kamera eti mbele yako kukwambia hizo maneno zote, nicho hakuwa na pesa, hakuwa, alikuwa na expect nikikuja nimpe za kwenda kulewa.
Huyo Kim.
Sister yangu.
Sister yako?
Sister yangu. Na ndio maana hata I believe hata Kim alitumia hizo pesa, pesa zenye nilimtumia labda alitumia kumtrick juu anajua sister yangu hana msimamo, ni mtu wa ni mtu wa pombe.
So ile mambo yote walikuwa wanaongea hapa ni uongo tu.
Ni uongo. Kwanza the moment niliona tu auntie yangu, hata si ni, the moment ulinipigia si nilikwambia Hapa nilijua ni uongo.
Ulijua tu hapa ni uongo.
Na hakuna kitu anaweza niambia. Kwanza huyo auntie yangu huyo, hakuna kitu ananiambia.
Before tumalizie, tunaweza tu angalia hii kamera, labda unajua anaweza shika rada akose kukuja. Labda uko na ujumbe unaweza tu mpea huyo Kim under the family wenye walikuwa kwako. Labda unaweza waambia nini tu? Labda anything tu small ya kuambia. Malizia.
Mimi kitu naweza taka kukuambia Kim, kama wewe ndio uko na document zangu, please return the document. Me and you we are over, nothing, hakuna kitu nani own na hakuna kitu na ku own. We please make sure umerudisha document. Sisemi ni wewe uko nazo, but please kindly, kama ni wewe umechukua hizo document, please return them. And to my sister, to Anastasia and auntie, me right now sitaki mtu kwangu. If you come across to my house, you'll not see the end of it. Please don't come close to my house. Sahii nataka peace, I need peace, I need peace. Na anyone mwenye atakuja katikati ya business, my own business, my own document zangu hizo ndo zinatuma kazi yangu irun. And without those documents my siwezi earn anything. So please return my document. Kim, please return my document.
Okay, umempea ujumbe? Wacha tuone venye itakuwa. Lakini mimi huyu jamaa sidhani kama alikuwa anakupenda. Hii ilikuwa tu propaganda zake.
Hata mimi hata sitaki kujua kama nilikuwa napendwa ama nilikuwa natumiwa. The only thing me I stand with, but I'm so genuine. Me I stand with the truth. Na anything I did to that man, okay, I regret, yes, but by the end of the day at least I helped. At least hata kama alinitumia, ipo siku atakuja simame na aseme aje nilimsaidia mahali. Because when I met that person, hakuwa anajijua.
He was very low. Na mlipatana aje?
We just met. Nilikuwa nimeenda kwa mall and he just approached.
Mkapatana hiyo?
Eh. The next is history.
Tuachane na hii mengine. So mi sina lingine. Kwa hivyo mimi nimesema thank you. If you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Tuambie wazo lako ni lipi, ni huyu msichana vitu zake zinaweza kuwa zimeenda wapi? Sababu hawezi kuwa analia vitu zake hivyo na mimi labda ziko na hii familia ama ziko na Kim, hatujui, lakini ameweza kuitisha Kim aweze kuuliza Kim labda ni Kim ako na hizo vitu ama hana. So mimi sina lingine, nimesema thank you, but kama uko na anything yenye unaweza comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Tupatane next time Kim akiwa amefika. Bye bye.